Vitabu vingine vyote hata ukipewa peji moja tu some alafu rudia yale maneno, hakika hutoweza kufanya hivyo. Lakini miujiza ya Qur'an tukufu, watu wanahifadhi sura zote 114, aya karibuni 6000 plus, herufi ziko nyingi sana, lakini zote ziko katika kichwa cha mwanadamu, hatua kwa hatua, bila kukosea hata koma. Maana majaji hapa wanafuatilia hata unapandisha unashusha koma vipi, umedondosha vipi. Hakika vijana hawa Mungu amewafanyia wepesi. Na kitabu hichi mashehe wetu mnatuambia, kitabu hichi ni kitabu ambacho pekee kimehifadhiwa katika vifua vya wanadamu. Unamsimamisha mwanadamu tayari ni kitabu. Anatoa miongozo, anatoa ushahidi, kwa sababu mmetuambia kwamba kitabu hichi kina visa, kitabu hichi kina historia, kitabu hichi kimejaa science. Lakini yote hayo mwanadamu ameyahifadhi, lakini kuyahifadhi kwake na kuyatenda kwake unaweza ukampata binadamu yule sasa ambao Sheikh Waridi ametuambia, binadamu aliyosimama vizuri, binadamu anayedoa maovu, binadamu ambayo kwamba ukimwambia hili asifanye limekatazwa, hatuweza kulifanya. Taifa lolote huwa nasema mara zote, kuna mataifa ya wenzetu mengine kwa vile yamekosa amani, mabwana wamekuwa watwana. Leo hii waliokuwa wanafuatilia siku ya tarehe 3, Mufti wa Bukavu kule DRC Congo akiwatangazia waumini wasiswali swala tarawih, ni kwa sababu amani hakuna. Alikusanya vyombo vya habari akawaeleza kwamba amani imepotea, itakuwa ni dhahama kubwa kwa viongozi bila kuwaambia waumini. Akawaambia watu waende wakafanya ibada manyumbani. Yote ni kutokana na ukosefu wa amani. Asalamu alaykum. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwa mara nyingine ametukutanisha katika viwanja hivi. Ninakumbuka viwanja hivi mara nyingine tumerudia hapa. Safari ilikuwa ndefu, tulianza katika viwanja vya mchanga kule maeneo ya Miteda, baadaye thamani ikapanda kwenda viwanja vya Sabasaba. Mwaka juzi tulikuwepo hapa na mwaka jana na mwaka huu, hakika Mungu ametupendelea sana, tumekutana tena kwa mara nyingine. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika taifa letu hili. Kazi yake kubwa anaendelea kuifanya imesaidia utulivu kwa Watanzania, lakini kila mtu akiona kwamba ana haki yake ya kufanya kazi. Niwashukuru sana waandaaji wetu na hasa kauli mbiu ya mwaka huu, Qur'ani amani, tuilinde amani. Na hili bahati nzuri mwenyekiti wetu Sheikh Haruna ulianza kuisherehesha nini maana yake na hasa makusudio ya mwaka huu, mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi. Naomba niwapongeze majaji wetu kwa kazi hii kubwa walioendelea kuifanya. Kifuatilia majaji kama alivyosema Sheikh Waridi, majaji sisi hapa tunafanya harakati zingine, lakini majaji wanafuatilia kila kipande. Hakika Mungu awalipe sana kwa hii kazi kubwa wanaendelea kuifanya. Niwapongeze walimu wa madrasa ambao mmekaa kuhakikisha vijana hawa mmeweza kuwaweka chini wakapata maarifa, mkawasomesha, mkawa na subira. Mungu awalipe sana kwa kazi hiyo kubwa mlioifanya. Lakini tuwashukuru sana vijana wetu wale wa ngazi mbalimbali. Ninafahamu mashindano haya yalianza muda mrefu, michujo mingi ilifanyika na mashindano mengine yalishia katika ngazi mbalimbali, lakini leo hii tumefika kilele hapa. Niwashukuru sana vijana wetu ambao leo hii wamekuja kuwawakilisha wenzao ambao walishiriki nao katika maeneo mbalimbali na wao wakapata fursa ya kufika katika fainali hizi za mashindano haya. Mungu awalipe vijana wetu, awahifadhi na awajalie mwisho mwema. Hakika Mungu ndiye mfanyaji wa kila jambo. Ndugu zangu, leo hii tumekuja hapa, lakini mengi yameshazungumzwa.
Ndio maana nikamwambia Sheikh Waridi, ukienda pale maliza yote. Wewe ndio mwalimu wetu. Wengine huko tunashinda katika Instagram, katika TikTok, katika YouTube, watu wanamfuatilia Sheikh Waridi. Mawaidha yako haya wala hayatumii nguvu, lakini sisi tunapata faida kubwa sana. Hakika unamsaidia sana mufti wetu wa Tanzania. Tumpongeze mufti wetu Dr. Abubakari Zubeir bin Ali Mbwana kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, na hasa kusimamia maadili, kutoa miongozo. Na hii tumshukuru sana kwa sababu tulipokuwa kule Tanga aliniuliza kwamba mashindano ya Ashabul Kahfi ni lini. Nimeshapata tarehe zote, bado haya mashindano haya. Nikamwambia mashindano haya ni tarehe 8. Na yeye akasema nami nitakuwepo katika mashindano haya. Tumshukuru sana kwa mapenzi yake na miongozo yake. Na leo mpaka dakika za mwisho tunafanya mawasiliano, lakini amedharurika kidogo, na hapa Sheikh Waridi ndio amekuwa akimwakilisha kwa kofia hizo zote. Tukushukuru sana Sheikh Waridi kwa hii kazi kubwa. Ndugu zangu, tumewasikia vijana wetu hawa, vijana ambao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wamekihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Vitabu vingine vyote hata ukipewa peji moja tu some alafu rudia yale maneno, hakika hutoweza kufanya hivyo. Lakini miujiza ya Qur'an tukufu, watu wanahifadhi sura zote 114, aya karibuni 6000 plus, herufi ziko nyingi sana, lakini zote ziko katika kichwa cha mwanadamu, hatua kwa hatua, bila kukosea hata koma. Maana majaji hapa wanafuatilia hata unapandisha unashusha koma vipi, umedondosha vipi. Hakika vijana hawa Mungu amewafanyia wepesi. Na kitabu hichi mashehe wetu mnatuambia, kitabu hichi ni kitabu ambacho pekee kimehifadhiwa katika vifua vya wanadamu. Unamsimamisha mwanadamu tayari ni kitabu. Anatoa miongozo, anatoa ushahidi, kwa sababu mmetuambia kwamba kitabu hichi kina visa, kitabu hichi kina historia, kitabu hichi kimejaa science. Lakini yote hayo mwanadamu ameyahifadhi, lakini kuyahifadhi kwake na kuyatenda kwake unaweza ukampata binadamu yule sasa ambao Sheikh Waridi ametuambia, binadamu aliyosimama vizuri, binadamu anayedoa maovu, binadamu ambayo kwamba ukimwambia hili asifanye limekatazwa, hatuweza kulifanya. Taifa lolote ambao binadamu wake wamelelewa bila kumjua Mwenyezi Mungu, taifa hilo liko katika maangamizi makubwa. Leo hii unaweza ukapata viongozi wasiokuwa na hofu ya Mungu, watashinda kuwahurumia binadamu wenzao. Lakini hali kadhalika unaweza ukapata kiongozi ukampa nafasi, ile nafasi akafanya ufisadi mbaya sana, ni kwa sababu hana hofu ya Mungu. Tuwashukuru sana mashehe wetu na viongozi wetu wa dini kwa kuelekeza vijana na hasa kuwapandikiza swala zima la kiimani na kuweza kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakika hili ni jambo kubwa sana, na Mungu awalipe viongozi wetu wa dini wote heri, na hakika awape mwisho mwema siku hiyo ya hesabu, siku nzito sana. Nilikuwa nasikiliza hapa vijana wetu walikuwa wakisoma. Hakika ukisikiliza kitabu kinavyosoma unafurahi sana. Na mimi naamini hapa leo majaji baadaye watatuambia nani aliyoshinda zaidi. Na mimi imani yangu wote ni washindi hawa, isipokuwa wamepishana katika ushindi walioupata. Yoyote aliyohifadhi angalau hata aya moja, huyo ni mshindi. Kwa hiyo hapa leo hii hatupati wote wameshinda, isipokuwa wale wametofautiana kwa maksi za kushindana. Hakika vijana wetu Mungu awalipe sana. Imani yetu kubwa ni kwamba mtaendelea kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwa waja wema na kuliongoza vizuri taifa letu hili kuwa taifa la waja wema. Lakini kubwa zaidi, Sheikh Kaporo na mnukuu mara nyingi sana, tuna kazi kubwa ya malezi kwa vijana ambao wamehifadhi hii kitabu, kuhakikisha vijana hao wanakuwa na misingi mizuri ya kuishi siku zote, vijana hao wakiwa mfano katika taifa letu hili. Imani yangu kubwa kwa vijana wetu ambao muda wote wameweza kuhakikisha wanakaa katika madrasa kupata elimu ya dini, tutakuwa na vijana wazuri katika taifa letu hili, na mwisho wa siku kwamba taifa letu hili litasonga mbele. Mimi niwapongeze wote kwa hii kazi kubwa mnayofanya, lakini wapongeze walimu wa madrasa Ambao ninyi mlichukua fursa hii kukaa na vijana hawa kwa muda wote katika vipindi vigumu sana, wakati mwingine vipindi vya mashaka, lakini mlikaa nao kuweza kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanamjua Mwenyezi Mungu, wanakuwa na hofu ya Mungu na kuona kwamba dunia yao itaonyesha vipi katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Ndugu zangu, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wetu. Hapa kuna wadau wametushika mkono vizuri zaidi. CRDB, ndugu yangu Rashid, peleka salamu kwa DG wetu, ndugu yetu Abdul Majid Msekera. Tunawashukuru sana kufanikisha jambo hili. Akituwashukuru wenzetu wa Watercom ambao wao waliamua kuchukua ufadhili wa jengo hili lote kuweza kulilipia kuhakikisha shughuli hii inafanyika vizuri. Tuwashukuru wenzetu wa Lake kwa kazi kubwa wamefanya. Tuwashukuru wenzetu wa Camel ambao kwa kweli nao wamefanya kazi kubwa kuhakikisha mambo haya yanaenda vizuri, na mwisho wa siku ni kwamba jambo hili kufanikisha vizuri. Ndugu zangu, mimi hapa ni kama mlezi wa taasisi hii, lakini kuwemwekeni kwamba leo hii mashindano haya yalikuwa mgeni rasmi ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, lakini hata hivyo alidharurika, ametuomba kwamba tuendelee, na ofisi yake ikaniambia, Bwana Jafo, tunakuomba wewe ndio mlezi, mbona jambo lako, lakini leo ndio mgeni rasmi. Tukakubali maelekezo hayo, lakini hata hivyo nilikuwa naongea na Sheikh Waridi kwamba jambo hili jambo la mufti awe mgeni wetu rasmi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yake mufti naye amepata dharura, akasema endeleeni vijana wangu. Tunashukuru sana ofisi ya mufti kwa hii kazi kubwa umeendelea kuifanya na jambo hili limepata mafanikio makubwa. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, mashehe wetu hapa wametuambia mambo mengi sana ya dini, kubwa zaidi tuyachukue tukayafanyie kazi. Lakini sisi wazazi tuone kwamba tuone na choyo. Vijana wa wazazi wenzetu wengine waliosoma vizuri wamehifadhi, na mashehe wetu wanatuambia mzazi mwingine atakuja kuombewa na mtoto wake aliyohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na sisi wengine tuone jambo hili ni jambo la wivu, tujitahidi hakikisha kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu hiyo. Na hili nimshukuru sana ndugu yangu Mohamed, Sheikh Mohamed, simama kwanza, mwenyekiti. Huyu bwana pale masjidi nani pale ndo mwenyekiti wetu pale, anafanya kazi kubwa na hakika kila jambo likitokea lazima alisimamie. Tukushukuru sana kiongozi, wewe umekuwa mlezi mzuri, na hasa kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipe kwa hii kazi kubwa unaendelea kuifanya. Hakika ndugu yetu kakangu, Mungu akulipe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kiuchache ni kwamba hii leo sio siku ya mawaidha, na sisi wengine sio mashehe, mashehe wameshamaliza. Mimi hapa nimepewa jukumu tu kama mlezi, lakini kama kumwakilisha mgeni rasmi, niseme mashindano ya mwaka huu yamefana sana. Yamefana sana, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaombea mashindano ya mwakani yafanye vizuri zaidi. Lakini sasa naomba nizungumze yale ya kiserikali. Naomba nilete salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais amenipa dhamana mimi kuhudumu katika Wizara ya Viwanda na Biashara, nikiwa namsaidia katika eneo hili. Kwa imani kubwa amenipa kazi hii kuweza kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha taifa linasonga mbele. Na yeye maelekezo yake, tunapokutana na watu lazima tupeleke salamu zake. Mheshimiwa Rais anawasalimia, lakini leo hii amepata fursa, yuko kule Arusha katika tukio kubwa la siku ya kina mama, ambayo siku ya kina mama leo hii inafanyika kitaifa, inafanyikia kule Arusha. Lakini kubwa tuliembee taifa letu kama kauli mbiu inavyosema, na hasa katika mwaka huu wa uchaguzi, taifa hili lazima lisonge mbele, na sisi tukiwepo, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuhakikishe ajenda ya kulinda amani ni ajenda iliyokosa mjadala. Sisi sote lazima kila mtu tuhakikishe tunalinda amani yetu hii. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, taifa lolote huwa nasema mara zote, kuna mataifa ya wenzetu mengine kwa vile yamekosa amani, mabwana wamekuwa watwana. Leo hii waliokuwa wanafuatilia siku ya tarehe 3, Mufti wa Bukavu kule DRC Congo akiwatangazia waumini wasiswali swala tarawih, ni kwa sababu amani hakuna. Alikusanya vyombo vya habari akawaeleza kwamba amani imepotea, itakuwa ni dhahama kubwa kwa viongozi bila kuwaambia waumini. Akawaambia watu waende wakafanya ibada manyumbani. Yote ni kutokana na ukosefu wa amani. Lakini tuangalie mataifa mengine ambayo mwanzo yalikuwa na faraja kubwa sana. Mfano, taifa ambalo tunapenda kulitolea mfano ni taifa la Libya. Na wasomi wengine walipata fursa ya kusoma kule Libya. Wanaifahamu Libya ya zamani iliyokuwepo. Vijana waliomaliza vyuo walikuwa wanapata fursa ya kupewa kazi, Lakini vijana wanaotaka nusura walikuwa wanaweza kupewa masurufu ya kuweza kufanya nusura. Lakini leo hii Libya, lile taifa ambalo kwa sababu limeporomoka kiamani, angalia watu wamekuwa kama watumwa katika taifa lao. Amani imepotea, usalama hakuna. Kwa hiyo amani ni jambo la msingi sana. Waliokuwa wanaifahamu Yemeni, bahati nzuri wasomi wengi wengine wamesomea Saudia, Madina. Yemen ni sehemu vile vile watu walipata elimu. Yemen huko ilikotoka, ambao kihistoria vitabu vya dini linamtaja Baba Balkis alipokuwa akiishi eneo hilo, wakati huo akiishi ikiitwa nchi ya saba. Leo hii angalia sasa Yemen kwa vile hali ilivyotokea, sio Yemen ile ya mwanzo. Kwa hiyo yote hii maana yake ni nini? Ni swala zima la amani. Tukiwa viongozi wa serikali, ni waombe ndugu zangu, ajenda ya amani ni ya jambo la msingi zaidi, na hasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi kuna maneno ya fitna ya kuwachonganyisha watu, ya kuleta faraka, faraka katika jamii. Ni waombe wa Tanzania, sisi sote kwa pamoja tuungane katika swala zima la kulinda amani. Lakini hata hivyo, naomba niwahakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanahudumiwa, na sehemu kubwa sana ambayo inafanya ni sehemu ya sekta ya afya, kwa sababu ukipewa dhamana, usipotimiza dhamana hiyo utapata dhambi. Na ndio maana huwa nawaambiaga wenzangu viongozi, sisi tuna maswali mazito, tuna maswali mazito ya kuhojiwa na binadamu wenzako, lakini swali zito ni lile ambalo utaenda kuhojiwa na Mwenyezi Mungu, ulipewa dhamana, umeshindwa kutimiza dhamana hiyo. Ndio maana katika kipindi cha sasa tumshukuru sana rais wetu, amejielekeza katika swala ambalo kila binadamu anapasa alipate, sekta ya afya. Amehakikisha kuhakikisha kwa kuhangaika ujenzi wa miundombinu ya afya maeneo mbalimbali. Wanafahamu waliotoka mikoa mbalimbali, leo hii wanakuta hospitali za mikoa zilizoimarishwa sana. Ukienda kwa ndugu zangu wa Mtwara, hospitali ya mkoa leo Mtwara ya rufaa, ukienda Katavi, ukienda pale Musoma, ukienda Simiyu, hakuna sehemu yoyote iliyokosa kupata huduma. Lakini hospitali za wilaya, hospitali, vituo vya afya, yote haya yanafanyika. Na mimi nikiwa kiongozi wa serikali na nyinyi ndio waumini wa Tanzania, naomba niwaletea salamu hizo ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kuhangaika yeye na serikali yake kuhakikisha kwamba katika mambo ya vipaumbele, hilo ni sehemu ya kipaumbele. Sehemu nyingine ni sekta ya elimu. Tulikuwa na uzoefu miaka ya nyuma, vijana wanaochaguliwa katika toleo la kwanza wanapomaliza darasa la saba, toleo la pili mpaka toleo la tatu, yani first selection, second selection mpaka third selection. Lakini kazi kubwa inaendelea kufanyika ujenzi wa miundombinu. Leo hii nchi yetu hatusikii second selection, watoto wote sekondari zimeimarishwa ujenzi wa miundombinu. Lakini sio hivyo, sekta ya miundombinu ya barabara. Leo hii kazi kubwa, kwa sababu ni huduma, ni sehemu ya ibada. Eneo hili kazi kubwa imefanyika kuhakikisha kwamba miundombinu inaimarika nchini mwetu. Tunapokuwa katika kikao kama hichi cha watu wamehifadhi Qur'ani, na vile vile tupeane habari kwamba kazi kubwa imeendelea, na mashahidi wengine ni wale wanaoishi Dar es Salaam. Dar es Salaam hii ndani ya miaka miwili tunaona jinsi gani ardhi inatifuliwa barabara zote, na matarajio ni kwamba itapofika mwishoni mwa mwaka huu Dar es Salaam hii itakuwa imebadilika kwa barabara za mwendo kasi katika kila mahala. Lengo kubwa ni kwamba huduma ya viongozi lazima tuhakikishe tuwahudumie wananchi wetu. Hali kadhalika sekta nyingine, sekta ya umeme, kazi kubwa ilikuwa imehangaika swala zima la kumalizia ujenzi wa bwawa la Nyerere ambalo leo hii limefanikisha shilingi trilioni 6.5, sasa megawati 2115 ambao malengo ya kuzalishwa. Gridi yetu ya taifa imeongezeka kutoka ile gridi megawati za mwanzo 1690, sasa tumefika karibuni 3770. Kazi kubwa inaendelea, na hii ni kazi ya serikali, kwa sababu hata ibada zetu kuna vyombo, spika na kila kitu lazima vinahitaji umeme, lakini huduma mbalimbali zinahitaji umeme. Eneo lingine upande wa serikali katika mwaka huu tunapotimiza miaka 10, lakini naomba niwape taarifa katika swala zima la ujenzi wa reli yetu ya SGR, kazi inaendelea vizuri. Kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kimekamilika, usafiri sasa umeanza. Sasa hivi watu wanasafiri kwa muda mfupi sana, badala ya masaa 9 mpaka 10 au 8, leo hii wanasafiri kwa masaa 3 na dakika 40 au dakika 30. Lakini kazi hii kubwa inaendelea kuunganisha maeneo mengine mpaka kule kwa ndugu yangu Othman Ntalaluka Kigoma. Leo hii kuna ujenzi unatoka pale Tabora unaenda Kigoma, lakini kazi inayotoka hapa Makutopora Manyoni inayoenda mpaka Tabora, kipande kutoka Tabora mpaka pale Isaka na kutoka Isaka mpaka Mwanza. Lakini kuna mkataba mwingine umesainiwa mpaka kwenda Burundi. Kwa hiyo maana vipande hivyo vyote kandarasi zinafanyika zaidi ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 10, ambao ukipeleka zaidi ya trilioni 24 zinaenda huko. Yote serikali inawekeza fedha hizo Kwa lengo kubwa ni kwamba serikali imepewa dhamana, lazima itende haki kuwahudumia wananchi ambao wananchi hao wote ni Watanzania. Niwashukuru sana ndugu zangu. Leo hii kama nilivyosema ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Niwaombe katika mwaka huu sisi tuwe mstari wa mbele kwanza kudumisha amani na kuweza kuitangaza amani kwa Watanzania. Hili jambo ni la kwetu sote. Inawezekana wengine hawafurahishi na haya mambo yanayoendelea. Haya miradi kama hii mwingine atataka iharibike ndani ya siku chache tu. Manake ukileta faraka watu watafarakana, mambo yataharibika. Tuombe sana sana, tuweke ajenda ya kutunza amani na kuelezana yale yaliyokuwa mema. Mwisho, siku muhimu, ni washukuru tena kwa majaji wetu kwa kazi kubwa mliofanya. Hakika Mwenyezi Mungu ndio ataweza kuwalipa. Hakuna binadamu yoyote ataweza kuwalipa kwa hii kazi kubwa mnaifanya, na kila mwaka mnahangaika na kazi hii. Vile vile niwashukuru walimu wetu wa madrasa kama nilivyosema mwanzo na wanafunzi wetu. Baada ya kusema haya sasa mafupi ya siku ya leo, niwashukuru sana. Sasa niko tayari kwa zoezi linalofuata la kuwafahamu washindi na kupata zawadi zao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.